Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na draw ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika na klabu bingwa barani Afrika, ambapo kwa upande mwingine tunakwenda kuitazama draw hii kwa sababu ukiangalia timu mbili za Kitanzania zitakwenda kutuwakilisha hatua ya makundi ya kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Kwa upande wa kombe la shirikisho hatua ya makundi kwa msimu wa mwaka 2022 2023 tutakwenda kuwakilishwa na Young Africa Football Club. Hii ni mara baada ya kuwatoa Club Africain katika hatua ya playoff ambapo kwa upande mwingine Yanga Sports Club wameweza kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika nchini Tanzania tunakwenda kuwakilishwa na klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo kwa upande mwingine Simba wao walifuzu hatua hii ya kombe la klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi mara baada ya kuwatoa klabu ya soka ya Primeiro de Agosto kutokea nchini Angola. Kwa hiyo kwa upande mwingine Simba Sports Club wakaweza kufuzu hatua ya makundi ya kombe hili la klabu bingwa barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaamini timu za Kitanzania zitakwenda kutuwakilisha vizuri katika michuano hii, embu gonga like video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment kati ya Simba na Yanga. Je, unaiona timu gani ambayo itafika mbali zaidi katika michuano hii? Sasa watu wengi wameweza kutega masikio na macho yao, masikio kusikia, macho kuona, ni timu zipi ambazo timu hizi zitakwenda kupangiwa katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho kwa upande wa Yanga na katika hatua ya makundi ya kombe la klabu bingwa barani Afrika kwa upande wa Simba Sports Club. Sasa draw imekaje? Draw imekaa kama ifuatavyo. Ikumbuke timu ambazo zimeweza kufuzu kombe la shirikisho, ngoja tukaziangalia, na je, Yanga atakwenda kukutana na timu gani? Katika timu ambazo zimeweza kufuzu hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, timu zilizofuzu ni kama ifuatavyo. Kuna Al Akhdari kutokea Libya, kuna AS FAR Rabat Club kutokea Morocco, kuna Esri di Bamako kutokea Mali, kuna ASEC Mimosas kutokea Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, kuna Asco Dikara kutokea Togo, kuna DC Motema Pembe kutokea DR Congo, kuna Diables Noirs kutokea Congo, kuna FC El Lupopo kutokea DR Congo, kuna Future kutokea Misri, kuna Marumo Gallants kutokea South Africa, kuna Pyramids kutokea Misri, kuna River United kutokea Nigeria, kuna TP Englebert Mazembe kutokea Congo, kuna US Monastir kutokea Tunisia, UMC Alger kutokea Algeria na Yanga Sports Club kutokea nchini Tanzania. Hizo ndizo timu 16 ambazo zimeweza kufuzu hatua ya group stage ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kwa hiyo katika timu hizi 16 basi kutakwenda kutokea makundi manne, yani kundi A, kundi B, kundi C, kundi D zitakazounda timu nne nne, na mshindi wa kwanza na mshindi wa pili katika kila kundi atakwenda kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa kwa upande mwingine Yanga Sports Club atakwenda kukutana na nani? Ikumbukwe draw imepangika kufanyika katika siku za hivi karibuni. Sasa draw kwa upande wa Yanga Sports Club imekaa kama ifuatavyo. Yanga Sports Club wao wapo katika poti namba 2, huku poti namba 1 ikiwa na vilabu kama TP Mazembe kutokea Congo, Pyramids kutokea Misri, MC Alger kutokea Algeria na ASEC Mimosas kutokea nchini Ivory Coast. Hiyo ndiyo poti namba 1 inasoma hivyo. Poti namba 2 inasema kuna DC Motema Pembe kutokea Congo, kuna Young Africa kutokea Tanzania, AS FAR Rabat kutokea Morocco, kuna US Monastir kutokea Tunisia. Hiyo ndiyo poti namba 2 ambapo Yanga yupo katika poti hiyo namba 2. Poti namba 3 kuna Lupopo Football Club kutokea Congo, Al Akhdari kutokea Libya, Real Bamako kutokea Mali na River United kutokea Nigeria. Huku poti namba 4 kuna Diables Noirs kutokea katika nchi ya Congo Brazzaville, huku kuna Future kutokea Egypt, kuna Marumo Gallants kutokea Afrika ya Kusini na kuna Ascro Kara kutokea Togo. Hilo ndio poti namba 4. Kwa hiyo kwa upande mwingine Yanga yeye yuko katika poti namba 2. Kwa hiyo Yanga katika poti namba 2 hatokutana na mpinzani yote, lakini ana uwezo wa kukutana na mpinzani yoyote ule kutoka katika poti namba 1, poti namba 3 na poti nambari 4. Kwa hiyo Yanga kwa sasa anasubiriwa kuona atapangiwa na timu gani katika kila poti. Lakini tuachane na Yanga ambaye tumeshakujuza yupo katika poti namba ngapi na kwa sasa anasubiria kundi lake. Turudi kwa wawakilishi katika ligi ya mabingwa barani Afrika ambao ni Simba Sports Club. Mpaka sasa timu 16 ambazo zimeweza kufuzu hatua ya group stage ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ni kama ifuatavyo. Kuna Al Ahly kutokea nchini Misri, kuna Al Hilal Omdurman kutokea Sudani, kuna Al Merrikh kutokea Sudani, kuna Atletico Petro de Luanda kutokea Angola, kuna Coton Sports Football Club kutokea Kameruni, kuna CR Belouizdad kutokea Algeria, kuna Esperance de Tunisia kutokea Tunisia, kuna Horoya kutokea Guinea, kuna JS Kabylie kutokea Algeria, kuna Mamelodi Sundowns kutokea Afrika ya Kusini, kuna Raja Casablanca kutokea nchini Morocco, Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, Vipers Soccer Club kutokea nchini Uganda, Wydad Athletic Club kutokea Morocco, Zamalek kutokea Misri na AS Vita Club kutokea DR Congo. Hizo ndio vilabu 16 ambavyo vimeweza kufuzu hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Watu wengi wanatamani kujua Simba yeye atakwenda kukutana na timu gani. Sasa Simba yupo katika poti namba ngapi? Kwa sababu draw bado haijachezeshwa, lakini poti tayari zimeshatolewa na poti hizi Simba kama yuko poti namba 1 basi atakwenda kukutana na opponent ama mpinzani kutokea poti namba 2, poti namba 3 na poti namba 4. Kila poti atakwenda kupata mpinzani mmoja mmoja. Sasa ngoja tukaziangalie poti na Simba tutamjua yupo katika poti namba ngapi. Poti za klabu bingwa ni kama ifuatavyo. Poti namba 1 kuna Al Ahly kutokea Misri, Wydad Casablanca kutokea Morocco, Esperance kutokea Tunisia na Raja Casablanca kutokea Morocco. Lakini poti namba 2 kuna Mamelodi kutokea Afrika ya Kusini, kuna Zamalek kutokea Misri, kuna Horoya kutokea Guinea, kuna Petro Atletico kutokea Angola. Na Simba yeye yupo katika poti namba 3 ambapo ni Simba, CR Belouizdad kutokea Algeria, JS Kabylie kutokea Algeria, Al Hilal Omdurman kutokea Sudani. Hiyo ndio poti namba 3 ambayo Simba yuko. Na poti namba 4 kuna Coton Sport kutokea Kameruni, kuna El Merreikh kutokea nchini Sudani, Vipers kutokea Uganda na AS Vita Club kutokea DR Congo. Hizo ndizo poti ambapo kila poti ina timu 4. Kwa hiyo Simba yuko poti namba 3. Kwa hiyo Simba wapinzani wake ni kutokea katika poti namba 1, namba 2 na namba 4, kwa sababu yupo katika poti namba 3 hataweza kukutana na timu yote ile kutoka katika poti namba 3. Kwa hiyo Simba atasubiriwa kupata mpinzani mmoja kutoka katika poti namba 1, kupata mpinzani mwingine kutoka katika poti namba 2 na kupata mpinzani mwingine kutoka katika poti namba 4. Hiko ndicho kilichojiri kuelekea katika draw ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Hapo awali draw ilipangwa kuchezeshwa tarehe 16 ya mwezi wa 11 2022, lakini CAF wameweza kuipeleka mbele draw hiyo. Kwa hiyo kwa upande mwingine pindi tu watakapotangaza tarehe ya uchezeshaji wa draw ya ligi ya mabingwa barani Afrika tutakujuza hapa hapa ndani ya Top 5 Media. Kama bado hujasubscribe, hebu subscribe channel hii kwa sababu ni channel ya kijanja ambayo inakuletea matukio murwa na muhimu kama haya kwa upande wa michezo. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.